Sema anarudi nyumbani kwa maana Dar es Salaam Young Africans. Kwako unalipokeaje kama ikiwa ndio hivyo?
Unajua mimi ni shabiki lakini ukiniangalia nina taswira kama ya kiongozi, si ndio? Kwa hiyo siwezi kuongea kitu ambacho hata taarifa zile za viongozi wangu sijazipata, lakini sisi tuliwaambia Simba wakati Morrison anaondoka Yanga, si umenielewa eh? Tena wewe Amani ni shahidi, niliwahi kusema hapa Morrison alichotufanyia sisi nyinyi mmekiona. Ni sasa wewe unaenda kuoa mwanamke ambaye unajua kabisa huyu aliyemwacha tofauti yao ilikuwa ni nini, wewe unakwenda unaoa. Lazima what comes around, what goes around comes around, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hicho hicho kilichotokea sisi kimeenda kuwatokea wao. Na sisi Morrison yupo kimkakati, si umenielewa? Na bado atawasumbua sana. Bado.
Kwa utaridhia arudi Yanga?
Hii swala kurudi Yanga ni la viongozi. Mimi siwezi kuliingilia wala siwezi kutia chochote. Mimi binafsi huwa naangalia viongozi wangu wamefocus kwenye nini, si ndio? Lakini nikiangalia Yanga namwachia Mwenyezi Mungu, ila tuko wenzetu nasema bado, kwa sababu bado hawajamwachia, wamemsimamisha. Anaweza kurudi, hata Mkude alisimamishwa, si ndio? Anaweza kurudi muda wote, lakini waseme ukweli, wamemsimamisha kwa kosa lipi? Kwa sababu wao wanaeleza kosa lingine wakati Morrison anadai, si umeelewa? Wampe mzigo wake, mtu kudai haki yake, kashatumikia, jasho limemtoka, mpe cha kwake. Sasa wewe tena mtu anakudai unaenda kumsimamisha kwa sababu alikudai, sio utaratibu. Yaani sio utaratibu.
Wewe umejuaje anadai?
We muulize yeye sasa. Wewe mimi nimejuaje? Wewe mtafute yeye Morrison muulize.
Umesema wewe hiyo anadai.
Mimi nimekwambiaje? Mimi nafahamu kwamba anadai. Ili kuthibitisha, hebu muulizeni yeye. Mkiona yeye hajawapa jibu hilo na wapa ndio mrudi, wewe umejuaje? Si umeelewa pointi yangu ya msingi? Ni Morrison na Simba. Aidha nimejua kwa Morrison, nimejua kwa Simba. Lakini anadai, wanatakiwa wamlipe, sio kusimamishana. Huu sio utaratibu. Mbona alikuwa anawatumikia vizuri wakati anapanda juu ya mpira? Mbona walikuwa walalamiki? Leo hii wameona anadai ndio wanampiga pini. Haiwezekani, wampe cha kwake. Hii si mambo ya utovu wa nidhamu, hii inazungushwa tu. Lakini pale kiini cha yote mzigo hakuna. Na mkataba ndio huo unaisha, naye anataka mzigo mkubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku watakoma, na sisi yule tumemset, yupo kimkakati. Lazima washughulikie huu msimu, wataumia. Morrison oye!
Oye.